Ya umma huu utaulizwa kaburini kwake. Watusalu anil imani, utaulizwa kuhusiana na imani, walislam, na Uislamu. Waman rabbuhu waman nabiyuhu, na utaulizwa nani mola wake na nani nabii wake. Wayatihi munkarun wa nakir, na atajiwa mtu na Munkar na Nakir, malaika wawili hao. Kaifa shaa, kwa namna yoyote ambayo atakayotaka Allah, wa kaifa arad, na kwa vile atakavyotaka. Wal imanu bihi, na kuliamini hili jambo, watasdiqu bihi, na kulisadikisha ni lazima kwa Muislamu. Kwenye hii jumla amezungumzia masala mbili. Masala ya kwanza ni masala ya adhabu al-qabr, na ahlu sunnati wal jamaa kama alivyosema Sheikh, nuthbitu dhalika, tunathibitisha uwepo wa adhabu za kaburi. Kaburini kuna watakaoadhibiwa na kuna watakao neemeka. Na kwanza kabisa alladhi alayhi ahlu sunnati wal jamaa kwenye jambo la adhabu za kaburi na neema zake taban, hivi vitu viwili waqi'ani ala ruhi wal jasad, waqi'ani ala ruhi wal jasad, adhabu na neema, viwili vyote, kiwiliwili na roho inahusika kwenye kuadhibiwa kwa wale ambao hukumu yao itakuwa ni kuadhibiwa, na kwenye kuneemeka kwa wale ambao hukumu yao itakuwa ni kuneemeka. Tunalizungumza hilo kwa sababu wapo baadhi ya watu wanasema la, adhabu inakuwa ni kwenye roho peke yake, wengine wanasema ni kwenye jasadi peke yake, lakini itikadi na lilokuwa sahihi inda ahli sunnah wal jamaa, adhabu ya kaburi vitu viwili vyote vinahusika, kiwiliwili kitaadhibiwa na roho pia itaadhibiwa. Masala ya pili tutazungumzia asbabu adhabi alqabr. Tutaja baadhi ya sababu zitakazopelekea mtu kuadhibiwa kaburini. Moja, kwa mujibu wa adilla, ni annamima. Annamima, ufitinishaji, ugombanishi, kusengenya, vyote vinaingia humo. Mbili ni adamu atanazuhi minan najasa, mtu kuto kujisafisha na najis, kuto kujichunga na najis. Na mnajua hivi vitu viwili vimetajwa kwenye hadithi moja inda Muslim kama sikosei, imma kwa Muslim au kwa Bukhari, alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhaban al'an wama yu'adhabani fi kabiri, wanaadhibiwa hawa sasa hivi, na kilichowapelekea waadhibiwe si jambo kubwa sana. Ama ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao alikuwa anaeneza fitna na umbea umbea, unoko unoko mwingi. Na mwingine kana la yastatiru min albawl, mwingine alikuwa hajistiri na mkojo. Kwa hiyo viwili hivi vinasababisha adhabu ya kaburi kwa mujibu wa adilla. Lakini tatu ni isbalu thiyabi, isbalu athiyabi khuyala, kuvaa isbali, kuvaa isbali. Watu waone tambihi, wasifanye ni masala, wasione kwamba ni jambo jepesi. Ukiambiwa kitu hiki Allah jalla wa ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha, jiepushe nacho, wala usichukulie wepesi kwa mujibu wa akili yako inavyoona. Miongoni mwa sababu za kuadhibiwa ni isbalu athiyabi khuyala, ala jihti alkhuyala. Masala ya nne, mtu wa nne, alladhi yakdhibu alkidhba fatuqbalu anhu hatta tablugha alafat, le jitu uongo lililokubuhu kwenye uongo, jitu uongo lililokubuhu kwenye uongo, alladhi yakdhibu alkidhba fatuqbal hatta tablugha alafaq, ambaye anaongopa ule uongo jinsi unavyopokelewa na kukubaliwa.
Watu wanaupokea kwa nguvu kweli kweli, unaenea kweli kweli, mashariki na magharibi, mpaka afaq, unafika mbali kabisa huko. Na hii inaingia wale watu waliozusha mambo ya bid'a, nayo bid'a yakahesabika kuwa kama vile dini, mashariki mpaka magharibi, wote wanaingia kwenye maana hii na uongo wa vitu vinginevyo. Lakini watano, alladhi atahu Allahu alquran fayu'rid anhu, wa hadha muhimun jiddan. Yule ambaye Allah amempa Qur'ani, amempa ufahamu wa kuifahamu Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, kisha haifanyii kazi, anaipa mgongo, huyu ni mtu wa tano ambaye kwa mujibu wa adilla lazima aonje joto la adhabu ya kaburi. Na mtu wa sita, azunat, wazinifu, wazawani. Na mtu wa saba ni akilu arriba, walaji riba. Masala inayofuata kwenye adhabu ya kaburi, asbabu liwiqayati min adhabi alqabr, sababu zitakazompelekea mtu kujikinga na adhabu za kaburi. Kipi ambacho anatakiwa akifanye mtu ili ajikinge na adhabu za kaburi? Kwanza kabisa ni mtu akifanya hilo, basi insha Allah atakuwa amejikinga na adhabu ya kaburi, ni ashahada, nailu shahadati fi sabilillah, nailu ashahadati fi sabilillah. Mtu akifa shahidi la yu'adhabu fi qabri abadan, mtu akifa shahidi la yu'adhabu fi qabrihi abadan. Pili ni kathratul isti'adha, kathratul isti'adha min adhab alqabr, kukithirisha dua ya kumtaka Allah kukinge na adhabu za kaburi ni katika asbabu ukizifanya insha Allah utakingwa na adhabu za kaburi. Lakini tatu ni qira'atu surati al-Mulki kulla laila, qira'atu surati al-Mulki kulla laila, kusoma surati al-Mulki kila usiku, kila usiku kabla hujalala hakikisha unaisoma surati al-Mulk insha Allah, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hilo linaweza ikawa ni sababu ya wewe kukingwa na adhabu za kaburi. Masala ya mwisho kwenye adhabu za kaburi, hal adhabu alqabri muaqqatun au ila yaumi alqiyama? Adhabu za kaburi ni adhabu ambayo itakuwa ya muda, kisha baada ya hapo itaisha kwa mtu, ataingia kwenye neema, au akishaianza ni mpaka siku ya Kiyama. Kuna watu wawili, mtu wa kwanza ni kwa kafir. Kafiri kwake yeye adhabu ni muttasil, kafiri kwake yeye adhabu ni muttasil ila qiyami saa, hakuna lingine kwake. Kafiri kwake adhabu ni muttasil ila qiyami saa. Lakini mtu wa pili kuna Muislamu. Muislamu adhabu ya kaburi kwake kad yakun adhabuhu mustamiran ila qiyami saa wa kad yakun muaqqatan, na hiyo inatofautiana kwa wingi wa madhambi na wakati uliobaki tangu kufa kwake mpaka kuja kusimama kwa kiyama. Kwa Muislamu inaweza ikawa ni adhabu mpaka kusimama kwa kiyama, au inaweza ikawa ni adhabu ambayo inaishia kati na kuhamishwa upande wa neema. Kisha kazungumzia masala ya fitna ya kaburi. Tunazungumza aliposema hapa wa anna hadhihi al-umma tuftanu fi quburiha, umma huu utaulizwa. Maana ya fitna, fitnatul qabri an su'alu al-mayyit an baadhi al-asila, maiti kuulizwa baadhi ya maswali, ndio fitna ya kaburi. Inayokusudiwa fitna ya kaburi ni yale maswali ambayo mtu atakayoulizwa kaburini kwake, kama alivyoyabainisha hapa Shekhe, watusalu anil imani wal islam, ataulizwa imani yake, Uislamu wake, rabbuhu, nabiyuhu ni nani, ataulizwa mfano wa maswali kama hayo. Kwenye fitna ya kaburi, masala ya kwanza, alfitna hal hiya takunu lijamii al-umam au liummati Muhammad, ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqat. As-sahih, kuna ikhtilaf as-sahih, lakini alfitnatu li jamii al-umam, umma zote zilizopita zitaulizwa hayo maswali. Masala ya pili, man hum alladhina la yuftanuna fi quburihim, kuna watu ambao hawataulizwa, hawatafanyiwa mtihani kwenye makaburi yao.
Kuna watu ambao hawatofanyiwa mtihani kabisa, hawatoulizwa. Ni kina nani? Wa kwanza kabisa ni ashahidi. Shahidi, mashallah, kufa shahidi neema adhima. Ashahidi la yuftanu fi qabri, ashahidi la yuftanu fi qabri. Lakini wa pili, man mata murabitan fi sabilillah, yule ambaye atakayekufa akiwa kwenye ribat fi sabilillah. Na watatu ni al-anbiya, manabii hawatoulizwa makaburini, al-anbiya, manabii. Na wanne, watano na wasita ni watu ambao kuna ikhtilafu. Wanne, kafiri. Kafiri atafanyiwa ikhtibari kwenye kaburi lake au la? Maulama ikhtalafu, wamekhtalifiana. Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala yeye anasema anna al-kafira la yuftan. Ibn Abd al-Barr al-Maliki anasema kafiri hafanyiwi ikhtibari kaburini, kwa sababu kuna haja gani kumfanyia ikhtibari? Hana chochote cha kumfanyia ikhtibari, ni kafiri. Lakini kauli ya jumhur ahli alilm annahu yuftanu wa huwa sahih insha Allah. Kauli ya jumhur ahli alilmi, mpaka kafiri pia ataulizwa maswali ambayo yataulizwa kwa wengine. Mtu wa tano na ambao ndani yake pia kuna ikhtilafu ni as-saghir wal majnun. As-saghir wal majnun, mtoto mdogo na chizi. Je, pia nao wanafanyiwa ikhtibar kaburini mwao au la? Wengi kati ahli ilmi wanasema kuwa yuftanun. Wengi kati ya ahli ilmi wanasema kuwa yuftanun, wanaulizwa maswali pia hawa watoto wadogo na watu wazima, nani majnun. Na wakastadili na hadithi hadithi ya NG, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia moja ya masiku kwa mtoto mdogo ambaye alikuwa amekufa, akamuombea dua ya Allah amthibitishe kwenye fitna, kwenye yale maswali. Kastadili na hiyo hadithi, hainijii nasu yake. Insha Allah ukishachukua masala hivyo kwa juu juu, unapata mwangaza wewe kwenda kufuatilia, unapata mwangaza wewe kwenda kufuatilia. Mtu wa sita, man mata yauma aljumaa, atakayekufa siku ya Ijumaa, atakayekufa siku ya Ijumaa, iwe mchana au usiku. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man mata yauma aljumaa wa lailata aljumaa amina min alfitna, atakayekufa mchana wa Ijumaa au usiku wake, huyo ameaminika, yani amesalimika na fitna na kuulizwa kwenye kaburi. Lakini hii hadithi mushkila, hii hadithi mpaka ikaja ikhtilafu hiyo ni kwa sababu ya kuhtalifiana kwao, hii hadithi ni sahihi au ni dhaifu. Lakini Imamu Al-Albani rahimahullah sahaha, amesahihisha hii hadithi kuwa ni sahihi. Kwa hiyo in sahha alhadith fa man mata yawm aljumaa insha Allah la yuftanu fi qabri. Lakini sidhani, si kila mmoja, si kila mmoja. Kuna vitu vingine ambavyo Allah jalla waala ataviangalia, si tu kigezo cha kufa siku ya Ijumaa. Wapo mpaka makufari wanaokufa siku ya Ijumaa. Walimanu bishafaati nabii sallallahu alayhi wasallama wa biqaul, na kuamini shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuamini uombezi atakaofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Ni katika itikadi za Ahlu Sunnati wal Jamaa. Sisi tunaamini kwamba Allah jalla, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama atawaombea umma wake. Na jambo la shafaa, muda wetu hautoshi kwa kweli kulielezea, lina upana wake na upana wake. Shafaa inafundishwa kwenye upande wa takriri mu'taqadi ahli sunna, lakini shafaa inafundishwa kwa upande wa arraddi Ala almubtadia min as-sufiyya wa alquburiyin. Muda kiukweli hautoshi kuelezea shafaa, lakini shafaa ni nini? Pengine tuchukue baadhi ya masala. Shafaa kilugha ni atawassutu baina atawassutu lilghairi fi jalbi naf'in au daf'i madarra. Atawassutu lilghairi fi talabi au fi jalbi fi talabi khairin au daf'i madarra, au daf'i madarra. Au kifupi unaweza kusema ni sualul khairi lilghairi, kumwombea mazuri mwingine kwa mwingine, kumwombea mazuri mwingine kwa mwingine. Ya mwanzo inaweza ikawa ni nzuri zaidi, kukaa katikati ya mtu kwa lengo la kumwombea kheri kwa fulani au kumombea aondoshewe shari. Ndio maana ya shafaa kiufupi. Lakini shafaa hii ni kwa maana ya kilugha, hii ni kwa maana ya kilugha. Tukirudi kwenye maana ya ulama al-i'tiqad, maulama wa itikadi wanapozungumzia shafaa, awalan shafaa la takunu illa fil akhirah. Awalan shafaa la takunu illa fil akhirah. Shafaa hii tunayozungumzia hapa haifanyiki isipokuwa akhirah. Yani mtu hawezi kuombewa shafaa akiwa bado yupo hapa duniani. Mtu hawezi kuombewa shafaa akiwa bado yupo hapa duniani. Shafaa kwa maana hii shafaa tunayozungumza hapa, kuna shafaa ambayo uhalisia wake maana yake inarudi kwenye tawassul, kwenye dua. Ndio maana nikasema shafaa kuielezea muda wake hautoshi. Kuna shafaa ambayo uhalisia wake inarudi kwenye tawassul na dua, hiyo hata hapa duniani inafanyika. Lakini hii shafaa tunayozungumzia hapa ni shafaa ambayo haifanyiki isipokuwa kesho akhira. Na hii shafaa inamilikiwa na Allah jalla waala. Kuitafuta kwa asiyekuwa Allah ni shirkun billah. Ulama wal-i'tiqad wanasema nini? Shafaa ni sualu shafi'i laha, ni muombezi kuiomba hiyo shafaa husula naf'in, kwa lengo la kumletea manufaa, kumpatishia manufaa, lilmashfu'i lahu, yule mwenye kuombewa, imma bijalbi naf'in au daf'i shartin. Ukiangalia hii maana ni kama vile inarudi kwenye ile maana ya kilugha. Kilichoongezeka tu ni kwamba shafaa haiwi isipokuwa kwa Allah na haiwi isipokuwa kesho akhira inshallah. Shafaa, kuna shafaa manfia na shafaa muthbata. Ukiangalia adilla kwenye Qur'an, kwenye Sunna, kuna wakati zinapinga shafaa hakuna, kuna wakati zinathibitisha uwepo wa shafaa. Maulama wakafanya jamu baina ya hizo adilla na kusema kwamba shafaa inagawanyika sehemu mbili. Kuna shafaa ambayo imepingwa na sheria haipo, na kuna shafaa ambayo imethibitishwa ipo. Shafaa iliyothibitishwa na sheria ni ile shafaa ambayo imetimiza masharti mawili. Sharti la kwanza, idhnullahi lishafi, idhini ya Allah kumuidhinisha yule mwenye kuomba. Hawezi kuomba yeyote siku ya Kiyama shafaa isipokuwa baada ya kuidhinishwa na Allah jalla waala. Na hivyo ni kwa sababu qul lillahi shafaatu jamia, Shafaa yote inamilikiwa na Allah. Shafaa ni milki ya Allah, hakuna anayemiliki. Kwa hiyo kama ni milki ya Allah haiwezi ikapita isipokuwa kwa idhini yake. Kwa ili muombezi mwenyewe aombe lazima Allah muidhinishe, ampe idhini. Na sharti hili utakuta kwamba limevunjwa na masufi kwenye vile ambavyo wanavyoviita kuwa ni shafaa. Wao wanaomba shafaa leo hii kwa mashekhe wao na kwa mawali wao. Kiuhalisia hili ni kosa. Hoja yao ya kusema wanaomba hii shafaa kwa mawali wao, lianna Allaha malakahum, Allah amewamilikisha. Allah hakummilikisha yeyote shafaa, bali hata huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe ambaye anatuambia siku ya Kiyama atawaombea watu, lakini siku ya Kiyama hatofanya uombezi mpaka apate ruhusa ya Allah jalla waala. Yani nikifikiria muda na nikifikiria kuyazungumza naona nakosewa na nakosa uhuru kabisa wa kuzungumza vinavyohusiana na shafaa. Almuhim, masharti mawili. Sharti la kwanza idhnullahi lishafi, na sharti la pili ni ridhallahi anil mashfu'i lahu, ridhallahi anil mashfu'i lahu, ridhaa ya Allah kwa yule anayeombewa. Na idhnullahi lishafi, idhini ya Allah kwa muombezi. Allah atawaidhinisha siku ya Kiyama watu au viumbe wanne insha Allah, viumbe wenye sifa nne. Idhini ya Allah siku ya Kiyama itatoka, yani idhini ya Allah kwa waombezi siku ya Kiyama itatoka kuelekea kwa viumbe wenye wasfu nne. Kwanza manabii, na mbele yao kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye ndio atakayekuwa wa kwanza katika ash-shafa'atul udhma. Lakini wa pili ni almalaika, malaika, na watatu ni as-salihun, na wanne ni al-atfalu, watoto wadogo waliokufa kwenye Uislamu na wale ambao hukumu yao itapita kuingia peponi hata kama walizaliwa ndani ya ukafiri. Idhini ya Allah itatoka kwenye makundi haya manne. Ama almushrikun, ambao masufi wanawashirikisha leo hii kwa kuwachinjia vichinjwa mfano wake na kuwatukuza mawali wao ambao pengine wengi wao ni washirikina pia kabla hata ya kufa kwao, wakitaraji kuwa siku ya Kiyama watawafanyia uombezi, hawatopata idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya uombezi. Ridha Allahi anil mashfu'i, ridhaa ya Allah kwa huyo mwenye kuombewa. Ridhaa ya Allah haiwi isipokuwa kwa ahlu at-tauhid, yani hakuna atakayeombewa siku ya Kiyama isipokuwa yule ambaye ni muwahhid, alikufa hali ya kuwa ni mwenye kumpokesha Allah na wala hamshirikishi na chochote, isipokuwa mmoja tu, isipokuwa mmoja tu, yeye amekufa hali ya kuwa ni mushrik, lakini atafaidika na uombezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo tu mmoja peke yake. Nani? Ami yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abi Talib. Huyo ndio kafiri pekee atakayenufaika na shafaa. Huyo ndio kafiri pekee atakayenufaika na shafaa. Ama wengineo wote la yarda Allahu anhum abadan wala yarda lahum. Tumeelewana mashehe? Kisha shafaa wanasema yenyewe na arkani tatu. Arkani ni vile vitu ambavyo ili kitu hicho kitokee lazima vitu hivyo viwepo.
Kwa ili shafaa itokee, kuna vitu vitatu lazima viwepo. Lazima awepo shafii, muombezi, ambao tumewataja hapo waombezi, inaweza ikawa ni katika malaika. Lazima awe almashfuu lahu, muombewa, walmashfuu indahu, muombwa. Hizo ndo nguzo tatu za shafaa. Hizo ndo nguzo tatu za shafaa. Subhanallah, watu wamegawanyika kwenye shafaa. Upande wa nguzo shafi, muombaji, almashfuu indahu, muombwa, ambao ni Allah bila shaka. Ashafi'i ndo anaweza akawa mmoja kati yale wanne, ima malaika, manabii, salihun na atfal. Ashafi muombezi, almashfuu indahu ni muombwa, anayeombwa hiyo shafaa, ambaye ni Allah na si mwingineyo. Na watatu ni almashfuu lahu, yule anayeombewa, ambaye ni watu wa tauhidi, watu wa tauhidi peke yao, kuna wengine. Katika babu shafaa, ahlu sunnati wal jamaa wasat baina tarafaini. Ahlu sunnati wal jamaa ni wasatun baina tarafaini, tupo katika na kati ya makundi mawili. Kuna makundi wamepinga shafaa na kuna makundi wamethibitisha shafaa, lakini wakachupa mipaka. Nimeruka kipengele ambacho ilipaswa kabla ya huku niende huko. Tulizungumzia shafaa muthbata na shuruti zake, tukazitaja mbili na watu wake. Bado shafaa manfia. Shafaa manfia ina sura zifuatazo. Shafaa manfia moja, ashafaatu allati yudhannu annaha takunu bila idhni min Allah. Mtu akidhani kwamba kuna shafaa siku ya Kiyama, kuna mtu ataofanya uombezi mbele ya Allah pasi na kupata idhini ya Allah, hiyo shafaa hakuna, imepingwa, haipo. Hiyo ni shafaa ya kidunia. Ujue masufi wao wanachoamini siku ya Kiyama, mashekhe wao na mawali wao watawaombea tu pasi na idhini ya Allah, na ndio maana wanawaomba leo hii, na ndio maana leo hii wanawaomba kwamba siku ya Kiyama mimi nifanye kuwa miongoni mwa utakaowaombea. Wanaamini wao watawaombea tu pasi na idhini yao, na shida yote hiyo mpaka wamefikia huko ni kwa sababu ya kuto kutofautisha kwao baina ya ashafaa al-ukhrawiyya wa shafaa ad-dunyawiyya. Na hiki kitu ni muhimu mno, lakini subhanallah muda utoshi kuelezea utofauti wa shafaa al-ukhrawiyya na ashafaa ad-dunyawiyya. Huu kutokujua utofauti huu ndio uliopelekea masufi kuomba shafaa kwa mashekhe wao na kwa mawali wao. Kuna utofauti mkubwa kati ya shafaa al-ukhrawiyya na shafaa ad-dunyawiyya. Shafaa ad-dunyawiyya ni shafaa wajah, inagawanyika viganyo vingi kama unavyosema, shafaa wajah na shafaa mahabba. Lakini akhir hakuna shafaa wajah na shafaa mahabba. Almuhimu, haitoshi masala kuizungumzia kwa upande wake. Tusema shafaa allati yudhannu annaha takunu bila idhnin min Allah. Sura ya pili ya shafaa almanfia, ashafaa allati tutlabu lilkuffar. Sura ya tatu, ashafaa allati tutlabu min ghairi Allah. Sura ya nne, ashafaatu allati dhannaha almushrikun wa hiya min jinsi ashafaati ad-dunyawiyya wa hiya naw'ani, shafaatu mahabba wa shafaatu wajah. Yani ni kama vile kitu una kitamani alafu mtu anakuonjesha. Nafikiri baada ya hapo utapata ile himma ya kwenda kukifuatilia kuliko kukiacha kabisa. Tumesema Ahlu Sunnati wal Jamaa wapo kati na kati baina ya makundi mawili, baina ya masufi ambao wameikubali shafaa lakini wakachupa, yani wakaikubali mpaka wakaikubali tena tena na tena na tena tena, wakajikuta wamepotea, wakajikuta wamepotea. Wao hawajatofautisha kati ya shafaa ya duniani na shafaa ya kesho akhera.
Na kundi la pili ni Alwaidia. Waidia wao wanapinga shafaa. Alwaidia si kundi bali ni mu'taqad ambao ndani yake kuna Mu'tazila, ndani yake kuna makhawariji, kuna maibadhi, wote hao wanapinga shafaa. Wote wanapinga shafaa. Isipokuwa maibadhi wanathibitisha baadhi ya shafaa. Baadhi ya shafaa. Hata makhawariji pia wanathibitisha baadhi ya shafaa. Lakini shafaa zinazohusiana sijui na sahibu al-kabira atoke motoni tena apelekwe peponi hakuna kwao. Kwa sababu anayekufa na madhambi makubwa kwao ni kafir. Kafir ni mukhalladun fi nar. Kwa hiyo Ahlus Sunna sisi tumeithibitisha shafaa, tukatofautiana na makhawarij na Mu'tazila waliokanusha, lakini kwenye kuthibitisha kwetu tumethibitisha kwa namna iliyokuwa sahihi, si kwa namna ya uthibitishaji wa masufi. Tayib, anasema wa biqaumin, au ni maelezo hayo ya shafaa, kutaja miongoni mwa aina za shafaa. Wa biqaumin yakhrujuna minan nar, na kuamini uwepo wa watu ambao watakaotoka motoni baada mahtaraku, baada ya kuwa walishaungua, waswaru fahman, na wakawa mkaa. Fayu'maru bihim, pataamrishwa kwao watolewe, ila nahrin, kupelekwa kwenye mto, ala babil janna, ulio karibuni na mlango wa peponi, kama jaa fil athar, kama ilivyokuja kwenye athar. Yani kuna watu wataingizwa motoni kisha wataombewa shafaa, au muda wao utakapoisha watatolewa motoni na kurudishwa peponi. Kama jaa fil athar, kama ilivyokuja kwenye athar, kaifa shaa Allah, kwa namna yote ile ambayo Allah atakayotaka, wa kama shaa, na kama atakavyotaka. Inama huwa al-imanu bihi, kasi vinginevyo kilichopo ni kuamini hilo jambo, wa tasdiqu bihi, na kulisadikisha. Na kipengele muhimu zaidi nitafuatilia nini shafaat, yani shafaati, anwaa shafaati lirrasul sallallahu alayhi wasallam wa ghairihi min ar-rusul, aina za shafaa. Ibn Taymiyyah rahimahullah amezitaja kwenye al-Aqidati al-Wasitiyya, tenda kuziangalia. Ya kwanza kabisa ni ash-shafa'atu al-uzma, hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ash-shafa'atu al-uzma hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ile shafaa itakayofanywa kwenye arasati yaum al-qiyama, baada ya watu kukusanywa alafu wakasimama muda mrefu pasi na kujiri chochote. Allah yupo kimya na amekasirika kweli kweli, amewaacha watu simama muda mrefu kweli kweli. Watu wataona hapa, jamani, leo hapa tumeyakanyaga. Cha msingi hemu tuwatafute wale ambao ni vipenzi vya Allah wakatufanyie shafaa kwa Allah, wakatufanyie uombezi Allah, apitishe tu hukumu tujue wa motoni twende motoni, wa peponi twende peponi, kuliko kuendelea kutaabika na hii hali. Kisimamo cha muda mrefu, jua lipo hapa tu, majasho wengine mpaka wamegubikwa, waonekani, wapo kama vile wapo ndani ya mto, na hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo watakwenda kwa Adam, watakwenda kwa Nuhu, pia yupo Nuhu, pia watakwenda kwa Ibrahimu, watakwenda kwa Musa, kwa Isa, wote hao watakataa. Watasema, kila mmoja asema inna Allaha qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Allah leo amekasirika mno, hajapata kukasirika kama alivyokasirika leo, na hatokasirika kama alivyokasirika leo. Kila mmoja atatoa udhuru kuanzia kwa Adam. Leo mimi siwezi kumvaa Allah kwa ajili ya hilo. Mimi mwenyewe pia nilimwasi Allah kadha. Adam atataja dhambi yake, Nuhu atataja dhambi yake, isipokuwa Isa. Isa hatataja dhambi, atazungumza yote waliozungumza manabii wenzake, lakini hatataja dhambi. Atawaelekeza nendeni kwa Muhammad. Muhammad ataibeba hiyo dhima na atakwenda kuwaombea watu. Na hii shafaa ndiyo ashafaa al-uzma, na ndiyo maqamu al-mahmud, na ambayo tunamuomba nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila baada ya adhana. Waba'athuhu maqaman mahmudan, makusudio maqama mahmuda ni hii shafaa al-uzma. Lakini shafaa ya pili ni Shafaatu ya man hukima alayhi binnar alla yadkhulaha. Kuna baadhi ya watu watahukumiwa kuingia motoni, Mtume sallallahu alayhi wasallam atawaombea kwa Allah wasiingizwe motoni, na hii shafaa wameikataa makhawariji, hawaikubali kabisa. Makhawariji, Mu'tazila, maibadhi hii hawaikubali. Pia shafaa ya ambao tayari wameshaingia motoni Allah watoe, makhawariji, Mu'tazila pia hawaikubali, kwa sababu hayo yote yanahusiana ni kabair, madhambi makubwa, na wao kwao mwenye kufanya dhambi kubwa huyo ni kafir, na kafir ni mukhalladun fi nar. Kwa mtakwenda kuangalia kwa kipengele insha Allah kuzijua aina za shafaati ambazo zitakazofanyika siku ya Kiyama. Kisha akasema wal imanu bi anna al-masiha ad-dajjal, na kuamini kwamba Masihi ad-dajjal kharijun, ni mwenye kutoka, yani mwenye kuja, lazima atakuja. Maktubun baina ainaihi, ameandikwa katikati ya macho yake mawili kafir, ameandikwa neno hilo kafir. Wal ahadithu allati jaat fihi, na kuamini hadithi zilizokuja kwenye hili jambo. Wal imanu bi anna dhalika kain, na kuamini kwamba hilo jambo litatokea tu, litatokea. Masihi Dajjal atakuja, ni katika fitna ambayo hakuna mfano wake kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio fitna kubwa ya umma huu ni kutoka kwa Masihi Dajjal, na atatembea siku 40 katika mgongo wa ardhi, hakuna sehemu isipokuwa ataigusa, ataifikia Dajjal, akiwashawishi watu juu ya kumkufuru Allah jalla waala, na Allah atampa nguvu ya maajabu mbalimbali na umiliki wa kila ambacho mtu atapendezwa nacho, ili aache itikadi iliyokuwa sahihi amfuate yeye na kuamini yeye kuwa ndiyo Allah. Takuja akijinadi kuwa yeye ndio Mungu. Wa anna Isa ibn Maryam, na hakika ya Isa bin Maryam, yanzilu, atashuka, fayaktuluhu, atamuua Masihi Dajjal bibabi Luddin, katika hii sehemu inaitwa Babi Luddin ambayo ipo Palestina, karibu si mbali sana na Al-Qudus. Subhanallah, tunaingia masala ngumu. Wal imanu, subhanallah, wal imanu qawlun wa amal yazid wa yanqus kama jaa fi al-khabar akmalu almu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Nafikiri darasa inaweza ikaishia hapo kwenye hiyo mistari miwili. Wal imanu qawlun wa amal. Mtatusameh, hatujamaliza kitabu, lakini qaddara Allahu ma shaa faala. Insha Allah, mwanzo wanasema lazima mapungufu yatakuwepo, lakini kwa mara nyingine tutajipanga kwa namna iliyo bora zaidi. Hii ni mabhath muhimu jidda. Hii mabhath ni muhimu sana, sijui kama tutaipa haki yake. Mabhath ya al-iman, na makusudio ya hii mabhath ni kubainisha haqiqatul imani inda ahli sunnati wal jamaa. Imani ni nini kwa ahli sunnati wal jamaa? Yani kikiwepo hiko ndio anahesabika huyo mtu ana imani, anahesabika huyo mtu ni muumini. Je, ni matendo peke yake yanamfanya mtu kuwa ni muumini au kuna ya kuyatamka? Akiyatamka tu hayo tayari anahesabika kuwa ni muumini, au itikadi tu kuna ya kuitakidi, akiyatakidi hayo basi amemaliza mwendo. Imani ni nini? Haqiqatul iman ni nini inda ahli sunnah wal jamaa? Anasema al-iman qawlun wa amal, yani al-iman qawlun wa amal. Wameshamaliza ulama al-mutaqaddimin wakielezea imani kwao, taarifu yao wanaleta hivyo tu basi, imani ni qaulun wa amal, qaulun wa amal. Na hii ndio taarif almashhur inda almutaqaddimin. Wanakusudia qaulul qalbi wal lisan, wanakusudia kwenye qaulul qalbi wa qaul al-lisan, mbili hizo. Mawaridul iman ni khamsa. Mawaridul iman ni ngapi? Khamsa, sio mbili kama vile inavyoonekana hapa, qaulun wa amal. Mawaridul iman, sehemu ambazo hizo sehemu Zinahusika kwenye kumfanya mtu awe ni muumini ni tano. Qaul, ambao kwenye qaul kuna qaulul qalbi wa qaulu al-lisan. Qaulul qalbi wa qaulu al-lisan. Na kwenye amal kuna amalul qalbi, amalul lisan wa amal al-jawarih. Kam yasir? Khamsa. Qaulul qalbi madha ya'nuna bihi? Wanakusudia nini wanaposema qaulul qalbi? Qaulul qalbi, makusudio ya qaulul qalbi ni kuitakidi yale yanayopaswa kuyaitakidi. Makusudio ya qaulul qalbi ni kuitakidi yale yanayopaswa kuitakidi. Ukiona tu kwenye kitabu qaulul qalbi ujue makusudi yake ni kuitakidi yale yanayopaswa kuitakidi. Kaitikadi biwujudi almalaika wa ghairi min alghaibiyat. Qaulu lisan, qaulu lisan wanakusudia nini? Ha? Iqraruhu bishahadatayn. Qaulu lisan wanakusudia iqraruhu bishahadatayn. Kwa hiyo mpaka hapa, ili imani uhesabike kuwa ni muumini, uwe na qaulul qalb, yale ya kuyaitakidi yote unatakiwa uyaitakidi, ambayo yamebainishwa taban mnasoma. Lakini si hivyo tu ukayaitakidi au kuyaitakidi, lakini haujatamka shahada, bado wewe si muumini, bado. Vyote hivi vitano hapa lazima vikamilike, ndio imani inakuwa imekamilika kwako. Kwa pili ni qaulu lisan, ambao ni iqraruhu bishahadatain. Amalul qalbi wanakusudia zile a'mal, yale matendo ambayo yanafanyika moyoni, kalkhawf warraja watawakkul watawadhu, yale matendo ambayo yanafanyika wapi? Moyoni, ndio wanakusudia kwenye amalul qalbi. Hayo nayo unatakiwa yawepo kwako, yawepo. Ikiwa yale mawili tuliyotaja mwanzo kwako yapo, lakini inapokuja jambo la tawakkul, tatawakkal ala ghairi llah, unatawakkal kwa asiyekuwa Allah, bado huyo imani kwako bado. Amalul qalbi. Amalul lisan wanakusudia yale matendo ambayo wuquuha yakunu bil lisan, kutokea kwake na kufanyika kwake huwa kwa ulimi, ka qiraati alquran, kama vile kusoma Quran, wa dhikrullah, kumtaja Allah jalla wa ala, ndio nakusudia kwenye amalu al-lisan. Na amalu aljawarih hiyo ni wazi, matendo yote ambayo tunayafanya haya ambayo viungo vyetu vinahusika. Kwa mkusanyiko wa vitu hivi vitano vikikusanyika kwa mtu, tunasema huyo ndo muumini, huyo ndio muumini. Kikipungua kimoja tu kati ya hivi, hakuna kitu hapo. Kikipungua kimoja kati ya hivi, hakuna kitu. Kipindi cha pili ni cha nani? Hadithi, hadithi, nahau. Okay. Tayeb. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo ukiangalia ibara za mutaqaddimin kwenye kuiarif al-iman wanatumia ibara hii qaulun wa amal, ambao ufafanuzi wake na mchangano wake ndio wote tulioutaja. Lakini mutaakhirun wakileta taarifu ya iman wanasema al-i'tiqadu bil qalb, qawlu bil lisan, al-i'tiqadu bil qalb wa inaanza i'tiqadu bil qalb wal qawlu bil lisan wal amal bil jawarih.
Hii ni ibara ya mutaakhirin, maulama ambao sio wale wa zamani, ni ibara ya mutaakhirin katika maulama, lakini zote zinarudi kwenye yale yale mambo matano, zote zinarudi kwenye yale yale mambo matano. Kwa hiyo sikuchanganya. Sasa mbona mashekhe mwingine anasema qaulun amal, mwingine anasema huyu anataja vitu viwili, mwingine anataja vitu vitatu. Mchanganuo wake ndio huu, mchanganuo wake ndio huu. Al-iman, hii ndio imani. Sisi vitu vitano hivi tunavizingatia. Imani inda alwaidia, makhawariji, mu'tazila, maibadhi, imani kwao ni kama kwetu. Taarifu ya imani kwa makhawariji, mu'tazila, maibadhi na mfano wao katika waidia, taarifu ya imani wao ni kama vile ya ahlu sunnati wal jamaa, ni kama vile ya ahlu sunnati wal jamaa. Sisi tumeelewana? Lakini sasa tumetofautiana wapi? Tumetofautiana kwenye kaida ambayo qarabuha wao. Imani wanasema ni shay'un wahidun la yatajazza, shay'un wahidun la yatajazza, imma an yujada kullu wa imma an la yujada kullu. Wanasema imani ni kitu kimoja, la yakbalu tajazzu, haiwezi kugawanyika imani, la, yani kwamba ikapungua ikazidi, mtu akiacha tendo hili inakuwa sijui mpungufu wa imani, lakini imani bado anayo. Imma iwe kikamilifu au ipungue au isiwepo kabisa. Wanasema mfano ukisema imani kama vile unaposema ashara. Ashara hii ndiyo ni murakaba, imepatikana kwa muunganiko wa 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Ikipungua moja tu pale tena hakuna ashara. Hauwezi ukasema hii ni ashara isipokuwa imepungua moja. Hiyo sio ashara, ni tisa. Ndio akasema hivyo. Imani nayo pia ni hivyo hivyo. Vile vyote vinavyohitajika kwenye imani na lazima vyote viwe. Kikitoka kimoja tu, la. Hapo ndipo ambapo tulipotofautiana sisi na makhawarij. Sisi kwetu imani yakbalu tajazzu. Imani kwetu sisi yakbalu tajazzu kwenye kipengele cha al-amal bil jawarih, kwenye kipengele cha al-amal bil jawarih. Kwenye kipengele hichi sisi hatulazimishi ili mtu awe muumini awe ni mkamilifu wa matendo yote, la, bali matendo kwetu sisi tumeyagawanya. Kuna ambayo kweli hayo yakikosekana kwa mtu asalimike kwenye imani, lakini kuna ambayo dalili zimeonyesha mtu anaweza akayavunja hayo na bado akaendelea kuwa ni muumini. Sasa hapo ndio tulipotofautiana. Taarifu ya imani ni moja, lakini tumetofautiana kwenye kaida. Sisi tunasema al-iman yakbalu tajazzu, wao wanasema al-iman la yakbalu tajazzu, imma iwe yote au isiwepo kabisa. Kundi sisi taban, ujue aqida ya sunna wal jamaa ni aqida wasat, yani kundi ambalo lingine sasa la upande mwingine ambao ni aljabriya, almurji'a. Murji'a wao wamegawanyika sehemu mbili. Murji'a wao wamegawanyika sehemu mbili. Yani tunazungumzia maana ya imani hapa. Tumezungumzia maana ya imani kwa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Tukazungumzia maana ya imani kwa nani? Kwa makhawarij, na kwamba maana ni moja, isipokuwa tumetofautiana kwenye kaida. Na tutarudi tena kufafanua kidogo kwenye hiko kipengele. Tunazungumzia imani kwa kundi linginelo tena huko ambalo sisi tupo katikati ya hao waidia kina makhawarij na hawa kina murjia. Murjia imani kwao ni nini? Murjia kwanza wanagawanyika vigawanyo vingapi? Viwili. Vigawanyika viwili. Kundi katika murjia wao imani ni vitu viwili. Wao imani ni vitu viwili. Ni i'tiqad Na amali. La, subhanallah, i'tiqadi na qawl, i'tiqadi na qawl. Ama amali haihusiani na imani. Huko kwenye matendo yeye afanye atakavyotaka, kwenye matendo huko afanye atakavyotaka, haiathiri kabisa kwenye janibu ya imani. Huko kwenye matendo aasi atakavyoasi, haitomwathiri kwenye upande wa yeye kuendelea kubaki muumini au kutoka kwenye imani. Wao imani kwao ni kauli na nini na itikadi, kauli na itikadi. Na hawa ni murji'atul fuqaha, na hawa wanaitwa murji'atul fuqaha. Hao wengine waliobaki ambao ni Jabria, kina Ashaira, Jahmia, kina Kullabia na wengineo, wao imani kwao ni mujarradu almarifati alqalbiyya, yani imani kwao ni kitu hicho kile cha moyoni basi, haujakitamka. Yani kule kufahamu kwako Allah ni Allah yupo, malaika wako, yani vile vya kuitakidi moyoni, basi hivyo tu yatosha, wewe ni muumini, hata kama haujatoa shahada, hata kama unaoyatamka nje tofauti na yale unayoitakidi ndani, wewe kwako ni muumini. Kwa wao mpaka Firauni muumini, mpaka Firauni ni muumini. Muumini si alikuwa anakiri bwana uwepo wa Allah moyoni mwake, lakini nje huko anafanya hivi, anajikuta yeye ni kidume, anavimba. Kwa wao mpaka Firauni ni muumini. Kitu muhimu baada ya taarifu kukifahamu, kufahamu kwamba hichi alichokizungumza Sheikh, al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua. Yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'si. Amesema hapa Sheikh, yazidu wa yanqusu kama jaa fil khabar, imani inazidi na inapungua kama ilivyokuja kwenye nini? Kwenye khabar. Akmalul mu'minina imanan, muumini mkamilifu zaidi wa imani, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye mwenye tabia nzuri. Leo sidhani kama si Sheikh Ahmad, kipindi hiki cha Ahmad, Allahu a'lam. Ratiba tulifanya marekebisho kidogo jana. Sheikh Ahmad si alikuja na dabu hapa? Hakufundisha dabu jana? Hajafundisha dabu?
Dabu jana ilikuwa
Ibn Rajab. Kuna marekebisho yalifanyika, lakini ni kheri. Chelewa kwao ni kheri, alhamdulillah. Allah na hikma zake, mashaallah. Al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua. Na hii ni itikadi yetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa. Inapingwa na pande zote mbili, inapingwa na makhawariji, imani haizidi wala haipungui kwa makhawariji na Mu'tazila huko, imani kwa haizidi wala haipungui. Na inapingwa pia na umma kina Murjia, pia nao imani kwao haizidi wala haipungui. Pande zote mbili hizi, imani kwao haizidi wala haipungui. Ukisema imani inazidi na inapungua, tafsiri yake umesema imani inafanyaje? Inakubali tajazzu. Yani hiyo inarudi kule kule kwenye kutofautiana kwetu kwenye tajazzu. Ujue ile kaida, maajabu sasa iliyoko, ile kaida ile moja ile. Makhawariji tofauti na Murjia, lakini kaida yao yote ni hiyo moja. Lakini hawa wamezungumza, hawa wamekuwa na msimamo huu na hawa wamekuwa na msimamo huu, pamoja kaida wote wanatumia moja.
Makhawarij na murjia hawa, au waidia na murjia hawa, wote wanasema al-iman la yakbalu tajassu, al-iman la yakbalu at-tajassu, la yakbalu. Wote wanasema hivyo, imma iwe yote au isiwepo kabisa, imma iwe yote au isiwepo kabisa. Lakini wakakhtalifiana sasa kwenye itikadi, wakakhtalifiana kwenye itikadi hasa ya sahibul kabira, mwenye kufanya madhambi makubwa. Mwenye kufanya madhambi makubwa kwa Mu'tazila, makhawariji nani yao ni kafir, kafir. Makhawariji na Mu'tazila wanatofautiana kidogo kwa sahibul kabira kwa hapa duniani. Mu'tazila wanasema fi manzila baina manzilatayn, ama fil akhirah, akhira wote wameafikiana kuwa wote ni mukhalladuna fi nar, wote ni mukhalladuna fi nar. Hawa kina wa nini Murji'a, sahibul kabira kwa wao ni mu'minun kamilul iman. Tumeelewana? Mu'minun kamilul iman kwa wao sahibul kabira ni muumini mkamilifu kabisa wa imani, muumini mkamilifu kabisa wa imani. Kuna maelezo muhimu sana hapo, lakini insha Allah mwakani pia ni dawa, mwakani pia ni dawa, tutazungumza mengi huko. Almuhimu nitaje vitu vitatu tu ambazo ulakhisu laka mu'taqada ahli sunnati wal jamaa fil iman, vitu vitatu ambavyo itakuwa ni talkhisi kwako ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika imani. Kitu cha kwanza ni taarifu ya imani ambayo tumeshaichukua na kwamba taarifu ya imani kwa ahli sunna inarudi kwenye mawaridi hizo tano. Kitu cha pili ni kwenye masala ya imani, al-imanu yazidu wa yankusu. Na kitu cha tatu imanul mu'minina mutafawita, imanul mu'minina mutafawita, imani ya waumini, imani za waumini zinatofautiana, imani za waumini zinatofautiana. Kila kipengele hapo tumekwenda kinyume na makundi hayo. Kwenye taarifu mmeona utofauti wetu sisi na wao. Kwenye al-imanu yazidu wa yankusu tumeona utofauti wetu sisi na wao. Sisi tunasema tunapozungumza al-imanu yazidu wa yankusu, hapa hiki kipengele kinamhusu zaidi sahibul kabira, mwenye kufanya madhambi makubwa. Itikadi yetu sisi sahibul kabira ni mu'minun naqisul iman, ni muumini lakini mpungufu wa imani. Huku kwa makhawariji na wenzao ni kafir, huku kwa almurji'a ni mu'minun kamilul iman. Tunaposema imani almu'mina mutafawita, imani ya waumini inatofautiana. Hapa tunawaradi kundi moja au akina murji'a hawa kina Ashaira na wenzao Jahmia, tunawaradi wao. Kwa wao hakuna utofauti wa imani kati ya Abubakari na wewe Sheikh Nachuri, sawa tu. Wewe na Abubakari sawa sawa. Afjaru nas, imani yake ni sawa sawa na atqan nas indahu, jitu ovu hakuna mfano wake. Na mtu tukimwangalia mcha Mungu kweli kweli, hakuna utofauti wa imani kati yao. Katika jamani, mwanzo nimempigia mfano wa Abubakar na Sheikh Nachuri. Simaanishi kwamba mfano wa pili Sheikh Nachuri afjarun nas au Abubakar ni atqan nas. Ni mfano mwingine tofauti. Sawa? Ni mifano miwili tofauti.
Tayeb. Waman taraka salata faqad kafar, na hili jambo ni la khilafu, mwenye kuacha swala amekufuru, na hilo jambo lipo wazi kwenu, mnalifanyia mpaka madibeti, haina haja ya kuchukua muda. Walaisa min al-a'mali, na hakuna katika matendo shay'un, tendo ambalo tarkuhu kufrun, kuliacha ni ukafiri, illa sala, isipokuwa swala. Man tarakaha fahuwa kafir. Waqad ahalla Allahu qatlahu, Allah amehalalisha kumuua mtu huyo. Wa khairu hadhihi al-umma, na mbora wa umma huu baada nabiiha, baada ya nabii yake sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar as-Siddiq, thumma Umar bin al-Khattab, thumma Uthman bin Affan. Wa yuqaddamu haula'i thalatha kama qaddamahu, na wanatangulizwa hawa watatu kama walivyotangulizwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yakhtalifu fi dhalika, hawakukhtalifiana kwenye hilo. Ikhtilafu ilikuja baada ya masahaba kwenye mfululizo wa kutaja mbora, na ikhtilafu yao ilikuja ni baada ya Abubakar na Umar. Kwenye Abubakar na Umar hakuna ikhtilafu iliyotokea isipokuwa kwa ahlul bid'ah, lakini kwa ahlus sunna ni nani anayefuata baada ya Abubakar na Umar? Baada ya Umar anayefuata nani? Wamekhtalifiana mwanzoni, walikhtalifiana, yani ukiacha kwa masahaba wale katikati pale walikhtalifiana, ni Uthmani au ni Ali, walikhtalifiana. Kuna baadhi qaddamu Aliyan, wengine qaddamu Uthmana, wengine sakatu, wakatawakafu, wakasema hapo tunatawakafu, hatujui ni nani anayefuata baada ya Umar. Lakini insha Allah hiki alichokitaja hapa Sheikh Ahmad bin Hanbal ni kitu ambacho ndicho istaqarra ra'yu ahli sunnati alayhi, ndio kitu ambacho rai ya ahli sunna imetulizana hivyo sasa hivi. Anayefuata baada ya Umar ni Uthman, kisha Ali. Thumma ba'da haulai thalatha, kisha wanaofuata kwa ubora baada ya watatu hao. Jamani, ikhtilafu iliyopo hii niliyoitaja kwenye masala ya tafadhul ya kuzidiana ubora, si kwenye ukhalifa. Kwenye ukhalifa hakuna ikhtilafu, na hili nabaha alayhi Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwenye al-Aqida al-Wasitiyya. Ikhtilafu iliyopo ni kwenye nani mbora kati ya hawa, nani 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 kwenye ubora. Ama kwenye ukhalifa hakuna ikhtilafu. Khalifa baada ya Umar ni Uthman, kisha Ali. Thumma baada haula thalatha, kisha baada ya hao watatu ashabu shura al-khamsa, ni watu wa shura wale masahaba waliokaa shura watano: Ali bin Abi Talib wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'd bin Abi Waqas. Wa kulluhum yasluhu lilkhilafa, na wote hao wanatengemaa kwenye ukhalifa, yani wanafaa kuwa makhalifa. Wa kulluhum imam, na wote hao ni maimamu. Wa yudhhab fi dhalika, na inategemewa kwenye hilo, ila hadithi Ibn Umar, hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, kunna na'uddu, tulikuwa tukihesabu, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayy, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayy, na huku mtume akiwa bado yupo hai, tulikuwa tukihesabu, yani wabora wa kwanza fulani, wa pili fulani, wa tatu fulani, tulikuwa tukihesabu hivyo na mtume akiwa yupo hai. Wa ashabuhu mutawafirun, na masahaba wake wakiwa wengi wamejazana, wapo kwa wingi. Tulikuwa tukihesabu Abu Bakar wa kwanza, thumma Umar, thumma Uthman, thumma naskut. Walikuwa wakifanya hivyo na mtume akiwa hai, na wala hakulikemea hilo. Hilo ni ishara tosha juu ya kwamba walichokuwa wakikifanya ni sahihi na utabiri wao ulikuwa ni sahihi. Thumma min ba'di ashabi shura, kisha baada ya ashabi shura ahli Badri, wanaofuata kwa ubora ni watu wa Badri waliopigana vita vya Badri, min almuhajirin, katika muhajirin. Thumma ahli Badri min al-ansar, kisha waliopigana vita vya Badri katika maansar, min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume sallam, ala qadri alhijrati, kulingana na uhamaji wao, kulingana ala qadri alhijra, yani kulingana na uhamaji wao.
Kila wasabiqa, na kutangulia kwao, yani asabiqa fil Islam, yani wanapangiliwa kulingana na kuama kwao. Kila aliyetangulia kuama huyo ni bora zaidi kuliko yule aliyekuja nyuma yake. Na pia asabiqa, kutangulia kwao kwenye kuingia kwenye Uislamu, kila aliyetangulia kuingia Uislamu huwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye aliyekuja baada yake. Awalan fa awwala, wa mwanzo baada ya mwingine. Thumma afdalu nnas ba'da haula, kisha bora ya watu baada ya hao waliotajwa juu ni ashabu Rasul sallallahu, ambao ni ashabu Rasul sallam. Watu wenyewe waliotajwa juu hapo ni masahaba wa Mtume sallam. Waliokuwa bora baada ya hao, baada ya masahaba ni alqarnu alladhi bu'itha fihim, ni wale watu wa karne ambayo bu'itha fihim, alitumwa mtume ndani yao, hata kama hawakuwa katika masahaba, yani hawajawakuja, labda hawajapata bahati ya kuonana na mtume na kusubiana mtume. Kullu man sahibahu sana, kila aliyesubiana na mtume mwaka au shahra au mwezi au yauma au siku moja au saa au saa au raahu mu'mina, au akamuona mu'minan bihi, akiwa ni mwenye kumwamini, fa huwa min ashabihi, huyo ni katika maswahaba zake. Lahu min asuhba, ana fadhila ya usahaba ala qadri ma sahibahu, kwa kiwango cha kusuhubiana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat sabiqatuhu maa, na kule kutangulia kwake kutakuwa kunaambatana na yeye, yani kwenye kujua kati yake na fulani nani mbora zaidi. Wasamia minhu, au yule ambaye awezekana hajamuona lakini akasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza Mtume. Wa nadhara ilaihi nadhara, au hata kama alimuangalia Mtume muangalio mmoja tu, anahesabika ni katika sahaba. Haya, kuna masala yana mambo mengi hapo ya kuzungumza, lakini faadnahum suhba khalas inshallah. Wacha nimalizie hii mwalimu hapa, faadnahum suhba, mistari mitatu. Nafikiri anayokuja mbele huku mnaweza mkasoma wenyewe inshallah. Faadnahum suhba, wa chini yao kabisa, ambaye mwenye kupata fadhila za usahaba. Faadnahum suhba, yule sahaba wa chini yao zaidi, pengine labda alikuwa na mtume mara moja tu, huyo sahaba huyo ambaye yani ni wa chini zaidi, hakupata muda pengine wa kukaa na mtume au kusikiliza sana kwa mtume, yule wa chini yao kabisa kwenye ubora, huwa afdal, ni mbora min alqarni alladhi lam yarahu, kuliko watu wa karne ya wale watu ambao hawakumuona mtume. Hawezi ukafananisha na yule ambaye alimuona mtume, hata kama alimuona lahdha. Walau laqu Allah, hata kama watakutana na Allah bijamii al-a'mal, wakiwa wamefanya matendo yote. Kana haulai alladhina sahibu nabiyya, watakuwa hawa ambao waliosuhubiana na mtume, waraauhu, na wakamuona, wasamiu minhu, na wakasikiliza kutoka, wakasikia kutoka kwa mtume hadithi mbalimbali. Wa man raahu biainihi, na yule aliyemuona kwa macho yake, wa amana bihi, na akamwamini, walau saa, hata kama lisali moja, afdal, huyo atakuwa ni bora zaidi lisuhbati, kwa sababu ya huo usahaba wake, min tabiina, kuliko tabiina, walau amilu kulla a'mali alkhair, hata kama watafanya matendo yote ya khair. Mnajua umuhimu wa kuzungumzia yale yanayofungamana na masahaba, lakini muda umetutupa mkono. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.